Wachache wale ambao mnaingia YouTube. Na ngapi mnaingia YouTube hapa? Mnafuatilia zile video zetu. Wangapi? Hata mchungaji, wangapi? Ambao mnaingia YouTube kule mnafuatilia zile video za huduma ya Kristo. Nyosha tu hivi nikuone, wala hata usiogope. Hata kama ni siku moja uliangalia. Kule nyuma, sawa. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kule kimetokea. Kuna kitu kule kifanyaje? Kimetokea. Ambacho kinatuhusu, sio kibaya, lakini nikaona ni vizuri nikakizungumza hapa vizuri. Na naomba niseme ni usiku wa leo ndio Mungu amenifunulia. Mungu akanionyesha hivi. Kwanza wakati ule wa kulala nikamwambia mke wangu kwamba hebu tafuta redio yote ambayo ina maombi. Yaani redio ambayo kuna mtumishi ambaye anafanyaje? Anaomba au anafundisha, hebu tafuta. Sasa yeye huwa ana redio zake ambazo usiku huwa anaziwekaga, maombi yanaendelea hapo hivyo, alafu watu ndio wanalala. Kwa hiyo juzi akawa akamweka mtumishi fulani hivi, sikumbuki vizuri, alikuwa anaomba vizuri kweli. Yaani maombi yake yanakuamsha. Yaani ukashangaa tu tumekaa hivi eti ghafla tukaamka tukaanza kuomba pale pale yani.
Kaanza kunena
Ndio. Basi nikamwambia hebu mweke tena. Kwa hiyo akaweka, lakini sasa jana huyu bwana hakuwa anaomba. Akawa anafundisha vitu. Na mimi nikasema ndani yangu, Bwana, ninaomba usiku huu useme nami. Useme na mimi. Alikuwa anaongelea kuhusu habari ya machafuko ya watumishi. Anaongea. Kwa Bwana, naomba na mimi useme ndani yangu, sema na mimi. Basi usiku huo nimelala, nikasikia sauti inaniambia, mwanangu, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nikamwambia nionyeshe. Basi akanionyesha upande wa kushoto, nikamwona mama yangu huyu. Mama huyu alikuwa amevaa tu vizuri, akaniambia umemuona huyo? Nikamwambia ndio. Ni nani? Nikamwambia mama yangu huyu. Amevaaje? Nikamwambia amevaa tu vizuri, amevaa blausi, amevaa na skirt na kilemba chake juu vizuri. Nikamwambia sawa. Angalia upande wa kulia. Nikaangalia. We, nani umemuona? Nikamwambia huyu ni ndugu yake mama, ni mjomba wangu. Nikamwambia umemuona na yeye? Nikamwambia ndio nimemuona. Akaniambia msikilize anaongea nini. Msikilize anachokizungumza, alafu usikilize moyo wake unavyoongea. Yule anko akasema namuua huyu. Namuua, namuua. Lakini katika mwili anacheka, anatabasamu, anasema I kill, namuua huyu, namuua, namuua, namuua. Nikamwambia kwa hiyo sasa nifanyeje? Kwa sababu sasa huyu kweli nikimwangalia anavyozungumza, ndani ya moyo wake kuna hasira kali na anamuua kweli. Nikamwambia Bwana, ni sasa okay, nifanyaje? Nifanye nini? Akaniambia nenda ambia baba yako, yani mzee Jacob, achukue gari, mweke juu pale King'ora, kimbieni haraka sana hospitali. Nendeni haraka sana hospitali ili mumtibu huyu mama, ili ikifika wakati nataka kumuua, mimi Mungu nimtibu. Alafu mengine niachie mimi. Unaelewa eh? Mengine niachie mimi. Sasa ukitafsiri pale, mama ni kanisa ambalo mimi nafanyaje? Na hudumu. Si mama yangu mzazi huyu, si ndio? Ukionyeshwa unamuona mama yako mzazi, ujue ni kanisa unalosali au kanisa unalohudumu au unalotumika. Alafu ukaonyeshwa anko, maana ni ndugu wa kanisa, yani wa Kristo wa madhehebu mengine. Unaelewa eh? Kwa mfano
hadi nimeshtuka.
sio wewe. Tafsiri ya ndoto haiko hivyo, sio wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani ndugu wa kanisa, mfano KKT, hao ndio ndugu wa mama hao. Sawa eh? Sijui labda Katoliki, ndugu wa mama huyo, mjomba mkubwa, yaani huyo ni mjomba mkubwa, sio wa kwanza huyo mkubwa. Sijui makanisa yote haya ni hao ni ndugu wa mama. Sasa akaniambia ndugu wa mama wanataka kumua mama. Nendeni wapi? Hospitali. Hospitali ni kwenye matibabu, yani katengeneze. Katengeneze. Mama hana shida. Mama amevaa vizuri, lakini hawa wanang'ang'ania tu, wanataka tu kumuona, kumua mama. Nenda katengeneze, mengine niachie mimi. Niliongea juzi hapo kuhusu habari ya Mwalimu Christopher Mwakasege. Kule mtandaoni kimewaka. Nimemgusa mtu wao, kumewaka kule mtandaoni.
Ndio Mungu ananiambia hivi, nenda katengeneze. Na naongea kabisa na kabisa, nikaambiwa hivi, matengenezo hayo waka nini? King'ora ile cha we kile, kwamba zungumza watu waelewe. Ni Mungu alinituma, lakini sasa tayari kuna watu wamedhamiria kabisa kunichafua, wamedhamiria kabisa kuua huduma hii. Yaani Mungu ananiambia hivi, tayari wamedhamiria, wametia nia. Tunahakikisha huyu kijana haendi popote. Tunahakikisha hili kanisa haliendi popote. Mungu ananiambia nenda katengeneze. Na mimi kabisa nataka niseme hapa kanisani, nimeshaongea kule YouTube, nimeweka kule video asubuhi saa 12 hapa, shaka video. Na naongea tena nikiwa hapa kanisani kule YouTube, watoto wa YouTube naniona hapa pamoja na mwalimu. Nataka niwaombe radhi kwa sababu ni Mungu ndio aliniambia niseme. Lakini sasa kama ndugu wa mama sasa wana mpango wa kuanza kuleta maangamizi. Mimi nasema hivi, anasema Yesu kwamba takeni amani na watu wote. Yesu aliwatuma watu akamwambia hivi, nendeni katika mji mgonge. Sawa sawa, Wasipowafungulieni mta mavumbi alafu muondoke. Anasema na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Sio amani yangu mimi ninavyojisikia mimi, hisia zangu, hapana. Maneno ya Kristo ambayo yako ndani yangu ndio yaniamulie. Na mimi ni mtu wa amani. Nimeongea hapa kwamba ninaomba ule mchakato ule ambao nimezungumza kuhusu habari ya Mwakasege afanye nini, naomba leo naufunga hapa na naomba usiongelewe tena. Yule ambaye nimemkwaza naomba nisamehe. Sisi wanadamu tusameheane, habari hii iweze kuisha. Nimeongea kule YouTube na pia naongelea katika madhabahu hii, maana pia niliongelea hapa. Mimi sina jinsi ya kufanya, Bwana ameniambia nenda kaseme, nimeenda kusema. Lakini sasa wengine sasa wanatia nia ya kuleta uangamivu. Hata Yesu pia kuna saa walimshika aliposema ile Isaya, roho ya Bwana i juu yangu, amenituma kuwafungua. Akaambia hivi, maandiko haya yametimia leo. So alimshika. So alimshika. Wakataka kumuua. Baada ya hapo Yesu akawaacha akaondoka. Na mimi jambo hili nimelinawa mikono, nimeliacha kama lilivyo. Mimi naondoka, naenda kwenye shughuli zangu zingine. Naenda kuwe hatima yangu haipo kwa Mwakasege. Ule ni ujumbe tu nimekuwa niseme. Na mimi naondoka, naenda katika masuala mengine. Bwana asifiwe sana. Ndio yule ambaye Bwana ameniambia nenda kalizungumze. Bwana asifiwe. Nyie ambao mna smartphone pia kule nimeweka kuna video kule, mtaona jinsi ambavyo nimeongea kule vizuri. Haleluya. Jambo lingine ambalo pia Bwana aliniambia nafikiri juzi, nikasema nitaongea leo, ni kuhusu habari ya ubatizo wa moto. Bwana akaniambia hivi, giza limeshika nchi. Mwambie huyo sasa kioo kitamkata. Inuka mmoja, mzuie hapo, mwambie atoke hapo, hicho kioo kimpasuka kitamkata hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya, turudi huku mbele sasa, turudi huku sasa. Akaniambia jana, nafikiri nimeongea kidogo jana kwamba nikaona giza limeshika nchi, tena linaingia mpaka katika nyumba. Alafu nikaambiwa hivi, hili giza haliwezi kutoka. Akaniambia hivi mtumishi, akaniambia mwanangu, nataka ushike chetezo ile ambayo mnajua kule Katoliki, ile ambayo ina kengele ile inatoa moshi ile. Ishike ile, izungushe. Jinsi moshi unavotoka, unavozagaa, ndio lile giza linaondoka. Na jinsi moto utakavyowaka ndivyo jinsi lile giza litaondoka na watu wangu watakombolewa. Kwa hiyo nataka angalau tutaomba leo, nafikiri hata pia Jumatano, kama leo nafikiri muda umeshaenda, lakini tutaomba tu kidogo. Kwamba kuna watu hapa kabisa Mungu ameshatukirimia kupiga hatua, lakini giza bado limeshika. Tunaambiwa hivi, tuombe maombi ya ubatizo wa moto. Taifa hili linahitaji ukombozi wa moto, wa fire. Hii nchi haiwezi kuendelea bila ubatizo wa moto. Haleluya. Kuna watu hawawezi kuachia maisha yako mpaka moto wapitie. Kuna watu hawawezi kuachilia uchumi wako mpaka moto wapitie. Kuna watu hawawezi kuachilia ndoa yako, nafasi yako ambayo Mungu amekupa mpaka moto wapitie. Kwa hiyo moto ukiwapitia sasa, ndio wewe unafanyaje? Unapiga hatua. Yamkini umeomba sana kuhusu habari ya familia, habari ya uchumi, habari ya afya, vitu haviendi.
Anaambia mwana hivi, shikeni moto, shikeni moto. Mimi Mungu nimewaruhusu, wekeni moto. Mkiweka moto wataungua na watawaachieni. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo. Yes.
Ongea vizuri kuhusu ubatizo wa moto, maana watu watafikiria vilete tena
Bwana asifiwe sana.
nini maana ubatizo wa moto.
Bwana asifiwe sana. Ubatizo wa moto maana yake ni Mungu anafanya mabadiliko kwa maumivu. Kuna watu wataumia kabisa. Yaani kuna mtu amekushikilia hivi, sawa eh? Mfano ameshika kitu hivi, amekaza. Huyu atapigwa mikono hii, itamuuma, ataachia. Yaani ni ubatizo, yaani ni aina fulani ya kubadilishwa kwa maumivu, kwa kuumia, ambayo yako nje huko sasa. Jana pia niliongea hapa, nikatoa na mfano, nikasema hivi kwamba CCM ni hii ni moja. Marais wote wa CCM. Aliingia Magufuli kulikuwa hakuna umeme, kulikuwa na umeme. Kuanzia ameingia mpaka siku amefariki ameondoka. Umeme ulikuwepo, ameingia Mama Samia hamna umeme. Shida ni nini? Shida sio CCM. Shida ni mtu au shida ni watu. Yaani shida sio chama, wale viongozi wa chama ndio shida. Haiwezekani Magufuli alipokuwa na watu wake kwenye swala la umeme mambo yalikuwa vizuri. Hawa wameingia tu, kuingia na kuingia tu, migao imeanza. Shida ilikuwa ni nini? Mbona huyu miaka 5? Mbona wewe miaka 2 tu tayari matatizo yameanza? Mbona wewe mifumuko ya bei? Naelewa vizuri eh? Kwa shida sio chama, shida ni watu. Haleluya. Huu ni mfano ambao nimeutoa. Yako mengi tu. Yaani kuna wakati watu hawapigi hatua kwa sababu kuna watu wameshikilia baraka za watu. Kuna watu wameshikiliwa, yani wameshika baraka yako. Ile baraka yako wanaitumia wao kwa manufaa yao. Wewe huku unakufa huku masikini huku nyumbani. Hali yako huku nyumbani inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Kuna mtu pale amechukua. Jamani, tufanye hivi. Kiongozi mmoja labda akaamua kuchukua shilingi akaiba labda kodi, mfano. Huu ni mfano tolea, sio mfano halisi. Labda akaamua kuiba shilingi 10,000. Sawa eh? Si kodi ile. Wewe umetoa, maana yake ile 10,000 yake, 10,000 ambayo amechukua mpaka ya kwako. Yaani ndio maana mkisikia deni la taifa, kila mtu linamhusu hapa. Yaani watu kule wakiingia mikopo kuchukua matilioni, ndio huku sasa mtaani huku bidhaa zinapanda bei sasa ili walipe kule. Ukiona sukari inapanda bei, mafuta yanapanda bei, ni wao ndio wapandisha. Kwa sababu gani? Kuna mahali wamechukua hela, wao hela hawana, hela mnazo nyie. Naelewa vizuri? Sasa unajikuta mwananchi wa kawaida unateseka kweli, mateso kwa shida. Kwa sababu gani? Hawa huku wamechukua mzigo huku pasipo ushauri au nafikiri mnanielewa vizuri eh? Haleluya. Wengine sisi tumeitwa kwa ajili ya ukombozi wa taifa, wengine ukombozi wa familia. Haleluya. Mimi binafsi Bwana ameniweka kwa ajili ya ukombozi wa taifa. Kwa mambo kama haya lazima niyaongee kwa mtu kama wewe ili uweze kuelewa kwamba matatizo yanatoka wapi. Yaani nivunje vunje hii kitu, yaani ukielewe kama ukiona shida kuna watu huku mfanya nini? Maamuzi ambayo sio. Haleluya. Kwa hiyo Bwana anasema hivi, anapitisha nini? Ubatizo wa moto. Mama ameongea vizuri hapa. Bwana haangamizi mwenye haki na waovu. Lazima uachiliwe kwa damu ya Yesu. Kwa nafikiri pia Jumatano tutakuwa na maombi. Kuhakikisha unahudhuria maombi na Bwana atakusaidia. Haleluya. Basi naomba ushike sadaka yako. Kama ni sehemu ya 10 basi naomba uweke kwenye bahasha, alafu nitakwenda kuomba. Naomba usimame. Tutaanzia hapa hapa. Tutaanzia hapa hapa kwa sadaka hiyo uliokuwa nayo, utaita moto, mwambie Bwana ateketeze kwa moto. Na ili ujue kwamba haya mambo ni Roho Mtakatifu. Nafikiri mmeona hata mama ameongea hapa. Mimi hata sikuwa najua kwamba kuna nini, siku ya nini day. Imekusha day. Ni siku ya kuchoma, ya kuteketeza. Unaona eh? Ni siku ya kuchoma. Hebu angalia, mimi sijui ya hivi vitu. Sijui, lakini naona navikutia hapa kwamba lazima moto upite Ile ishara ya kuchoma, ataongea vizuri mwenyewe. Ishara ya kuchoma maana yake nini? Moto upite, umpitie huyo mchawi huko, umpitie huyo mshirikina huko, ni moto umchome. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tumeshika mikononi mwetu sadaka, tumeshika hazina. Wewe umesema ya kwamba unaachilia ubatizo wa moto kwenye maisha yetu. Umeachilia ubatizo wa moto katika ndoa. Unaachilia ubatizo wa moto katika mtaa, katika mji, katika nchi. Bwana Yesu, naomba sasa kwa sadaka hizi ambazo tumeshika, moto wako ukapite. Moto ukapite. Moto ukapite, ukachome. Moto ukapite katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, ubatizo wa moto katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa baraka yako ikashuke. Bwana Yesu, naomba nguvu zako zikashuke na uweza wako Bwana Yesu.